Sifa ya kwanza ni yule ambaye anakuwa na uelewa au mwenye kusikiliza maoni ya wananchi baada ya kuwa amekipata kile alichokitegemea ukipata. Yaani kwenye kura za maoni wengi wanakuja na sera nyingi, lakini kutekeleza inakuwa ni issue nyingine. Kwa hiyo kupata kiongozi ambaye ataweza kutekeleza sera zake na matakwa ya wananchi, hata kama sio kwa asilimia kubwa, lakini hajue wajibu wake ni nini kwa wananchi, ndio kitu bora zaidi.
Kwanza awe ni mzalendo, kwa sababu siku hizi uzalendo changamoto. Kwa hiyo awe mzalendo, awe anajituma, ni mchapakazi, I mean, lakini pia awe na wito wa kuwatumikia wananchi wake, kwa sababu ukiachana na tu mambo ya pesa na nini ubadhirifu, lakini anapokuwa na wito wa kutumika, basi tuna imani atafanya kazi iliyo njema.
Sifa za wawakilishi zinajulikana. Mwakilishi ajali wananchi wake, ajali maslahi ya wananchi, ajali maslahi ya mtaa wake na kata yake etc. Na vitu kama hivyo.
Tunavyoelekea uchaguzi, kama mimi natumaini yani kwenye udiwani, maybe kwenye ubunge, mwakilishi awe na hekima, awe na ambaye anajitambua, awe anajua kusolve matatizo ya jamii inayomzunguka.
Kikubwa ni kwanza kiongozi anayejitambua na anayetambua majukumu yake na anayetambua kwamba yupo, yani yupo pale kwa ajili ya watu, si kwamba kaenda kujiweka yeye, na amesimama anawakilisha watu wengi. Kuna watu nyuma ambao wanamfuata. Kwa hiyo yani kule kutambua tu kwamba nipo hapa kwa ajili ya watu, mimi ni mwakilishi wa watu, lakini asiwe mbinafsi wa kujiangalia yeye kwamba mimi nilikitafuta cheo hiki nimekipata, kwa hiyo niko tayari kufanya mambo yangu. La hasha.
Mwakilishi upande wa madiwani na wabunge, tunatamani tupate wawakilishi wenye hekima, wenye busara, wanaojali watu wao, wanaosikiliza jamii na kutatua shida za jamii. Sio watusikilize tu alafu waondoke warudi uchaguzi ukikaribia.
Yaani sifa ya kiongozi aliyekuwa bora ni kufanya mazuri ambayo wananchi wanahitaji. Yaani sifa ya kiongozi aliyokuwepo bora hahitaji sui kaenda kusoma sui Makerere Uganda, sui kasoma sui Nairobi nini, sui wapi, sui Marekani, haina hiyo. Unaweza ukasoma pale Kambangwa ukaenda kuwa rais na ukaiongoza nchi vizuri tu shehe.
Mwakilishi ambaye ningependa nipate ni ambaye kwa ujumla ni ambaye ni mwajibikaji, ambaye anasimama na kile anachokisema, ambaye matendo yake sio tu kwa mdomo, yani sio ni mtu wa maneno tu bila vitendo.